Bismillahir Rahmanir Rahim. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kafaratan li sayyiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa fahimna minhu ma qarana wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdhika bihi 'anna. Allahumma washfi bihi mardana wa 'afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna wa shahidan lana la shahidan 'alayna wanzur birahmatika ilayna. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Kabla hatujaingia katika maudhui tuyatakayo, ndugu zangu, twaona hali ya nchi inavyoendelea, haswa ukosefu wa mafuta. Pengine mimi na wewe hatuna gari, hatuna pikipiki, hatuyajui dhiki zake, lakini waulizeni wenye magari, kipindi cha biashara na mafuta hakuna. Hivi sasa mwerevu ni yupi katika hawa wenye makampuni ya magari? Ni yule ambaye kwamba alikuwa anayo store ya mafuta. Kweli si kweli? Yule ambaye alikuwa hana store siku zote anambia bwana, weka store ya mafuta bwana. Kuna siku nyingine mafuta pap pap ghafula ukosekana, kuna kukosekana mafuta Kenya wewe kuanzia lini wewe bwana, usilete story zako sijui nini nini. Lakini sasa ameona ule umuhimu namna gani wenzake wana ile store akiba walionayo imewafaa. Ujumbe wangu, na sisi tunatakiwa tu store amali njema. Kuna watu kesho kiyama watasema ya laitani qaddamtu, ulikatazwa? Kwani wale walioweka store walilazimishwa na serikali kwamba haya nyinyi Dreamline sijui Simba fukueni wekeni akiba mafuta, na nyinyi Tahmidi hakuna ruhusa. Kila mmoja alitumia akili. Ule mmoja akasema Waswahili kwambia hakuna akiba mbovu, maona sasa imenifaa. Sasa ndugu zangu, na mimi na wewe, sio hakuna akiba mbovu, hakuna kitakachokukufaa kama si akiba. Ni tofauti hapa. Hii akiba waiweka ni kwa siku ya siku ikitokea kuwa vipi, yani kuwa huna, hakupatikani kwingine, mimi ninayo akiba. Lakini hizi amali ndizo si akiba. Amali huziweki ni akiba, amali ndio zitakao kufaa. Na amal peke yake ndiyo currency peke yake inayotumika kesho, hakuna kitu kingine. Mwanadamu kesho atamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi rji'uni, e Mola nirudishe. Wataka kufanya nini? Kufungua kampuni mpya? La. Kufungua kazi mpya? La. Kufungua ofisi mpya? La. Wataka nini? Watakuoa? Kuna wasichana wazuri wazuri wamezaliwa? La. Watakujenga nyumba design mpya? La. Rabbi rji'uni la'alli a'malu. Bas. Ha? Kwa nini? Kwa sababu mmeona kumbe ni amali ndo zinaofaa. Ni amali. Leo wenye patroli, wenye diesel ndo wanaofanya kazi, na kesho wenye amali ndio atakaokwenda peponi. Asokuwa nayo atasema ya laitani qaddamtu fa yawma idhin la yu'adhibu adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu. Khalas, we mwenyewe hukukatazwa, hukuzuiliwa, hukutaka. Kwa hiyo ndugu zangu, mwenye akili ni ule asomao katika matukio. Usikae tu ukasema shida kweli, hakuna mafuta. Umesoma nini kwa kuwa hakuna mafuta? Somo gani wewe umelisoma? Hakuna maziwa, umesoma somo gani kwa kuwa hakuna maziwa? Lipi lilokupa wewe?
Kila mmoja atasema, wajua kila mmoja katika tukio hulipeleka kule limpelekalo yeye. Wengine anasema wataka kupandisha tu. Sasa wewe yani somo hujasoma hapo ila kutaka kupandisha tu. Mafuta tele wameyaficha tu. Wewe muumini atakiwa uwe na upana wa akili, yani akili yako ipanuke zaidi. Hii ni nukta nimependa kuitanabahisha. Nukta ya pili nataka kuitanabahisha, tulizungumza sisi katika madarasa ya maandalizi ya Ramadhani, kuna kalenda zatolewa, kufunga saa fulani, kufungua saa fulani. Tuweni makini. Kuna kalenda nimeiona mimi jana yasema Mombasa imsak, Mombasa imsak ni saa 11 na dakika 14. Home naenda kuswali alfajiri, naenda kula daku saa 11 na dakika 10, yani hiyo saa 11 na robo huko kuswali alfajiri. Sisi wanaotumia kalenda kama hii imekula kwao, na wenye kusambaza makalenda tuweni makini. Usione kalenda tu wewe ukaipatikia, manake wao huondoa ile heading ya juu akaeka yake, kaona nishapata ubwete twende na mimi nikasambaza, na yeye akataka kutoa Izzuddin and Company haya, lakini hakikisha kile kilioko ndani kimo chafaa. Hey, 11 na dakika 14 Mombasa, na Mbenga Kisumu, sawa sawa ni saa 10 na dakika 52, basi hufai tena kula. Saa 10 na dakika 52 kwa hizi siku mbili, jana na leo, itabadilika sasa. Lakini jana na leo usijilie tu, angalia ni kalenda gani ambayo kwamba wewe utaweza kuifuata, imehakikishwa na nani, imethibitishwa na nani. Maana kuna mtu aweza ni kutengeza siku hizi kompyuta, mtu aweza kutengeza akapatika jina lolote, tena kati ya Sheikh Abdul Hamid sijui nani nani, ukasema Sheikh mkubwa huyu, akakulisha alfajiri wewe ukahuipigia chakula, na kabla magharibi ukahuifungulia mwadhini. Kwa hiyo nukta hii nimependa kuitanabahisha sana. Naam, tuingie katika maudhui yetu. Tulisema insha Allah taala tutaingia katika kuelezea kisa au kutafsiri surati Yusuf. Surati Yusuf hii ni sura imepewa jina la mtume katika mitume, na ndiyo sura peke yake iloeleza kisa cha mtume mwanzo mpaka mwisho. Hakuna katika Qur'ani mtume yoyote ameweza kuelezewa historia yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa mpangilio mmoja ila Nabii Allah Yusuf. Tutakuja tukuelezee kwa nini iwe Nabii Allah Yusuf. Na majina ya sura, ni nani anaotoa haya majina? Mara usikia sura Ankabuti, mara usikia suratul Baqara. Pengine ukizengea maelezo ya Baqara ni aya moja tu imemwelezea hiyo Baqara, lakini sura ikaitwa suratul Baqara. Mara ukasikia suratul Fili, mara ukasikia suratul Nasi. Haya majina yatoka wapi? Je, ni watu walikaa akasoma akasema hii yapendeza tuite kadhaa? La, asma'u suwari tawqifiyya, majina ya sura yote ni yamepokewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam direct, yani yeye ndo aliyosema hii iiteni sura kadhaa. Sio maswahaba walikaa wakajitahidi sasa tuiteje sura hii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoteremshiwa kama mpangilio wa aya. Wajua kama surati Yusuf ni sura iliteremka mwanzo mpaka mwisho. Mtume alipoanza tu bismillahir rahmanir rahim alif lam ra mpaka kumaliza mwisho wa aya. Hakuna, kuna sura nyingine ni fupi lakini ziliteremka pati, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akiambiwa hii ipatikeni mahala fulani, hii iingizeni kwenye sura fulani. Kuna sura ziliteremka pati pati, hazikuteremka moja kwa moja, lakini kuna sura zimeteremka moja kwa moja. Na hii ni sura iliteremka Maka kabla Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hajagura kwenda Madina, na iliteremka wakati wa Amul Huzni.
Wakati wa kuna mwaka katika miaka ya maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mwaka waitwa mwaka wa huzni. Sijui kuna mtu ambaye kwamba atatuambia ni nini maana kuitwa amul huzni? Ngoja wewe, sitaki wewe. Amul huzni, kwa nini ukaitwa amul huzni? Usione aibu ndugu zangu, tusi tuko hapa. Kama wewe ulikuwa wajua ungekuwa wewe ndio uketizie hapa. Sasa maadamu umekaa huko, be tupa tu. Sema mwaka ule ndio ulikuwa mwaka wa makulima mingi. Hakuna neno. Amul huzni umeitwa hunu ni mwaka wa huzuni, kwamba hakuna huzuni iliyompata Bwana Mtume swalla sallam katika mwaka huu kwa sababu ya kufiliwa na ngome mbili. Mwanadamu katika maisha ahitaji ngome mbili, ngome ya nje ya nyumba na ngome ndani ya. Na mtu akikosa ngome hizi ndo pale umuone mechizika, hana mwelekeo. Mara nyingi ukimwona mtu amekosa mwelekeo, ima amekosa moja katika ngome mbili, na akizikosa zote mbili ndio hatari zaidi. Ngome ya kukuhifadhi ukiwa nje, ukaweza kufanya biashara zako, ukaweza kufanya harakati zako kwa namna itakiwavyo, na ngome ukirudi nyumbani ikaweza kukupa peace of mind. Sio ukiingia nyumbani, ha yo umeita nini? Ha, samaki hao, la haula, huwezi kutoboa. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa na ngome mbili, moja yampa utulivu nyumbani na moja imempa security nje. We simama, mimi niko pamoja na wewe, maadamu mimi niko hai, hakikisha lolote baya mwanzo litanifikia mimi kabla halijakufikia wewe. Na iwe ni kweli, sio hawa watu wakwambiao tuko na wewe kufa kupona, ikilia tia gasi wa kwanza kukimbia ni wao, wakakuwa tapweke. Ukishauliza ilikuwaje na ana security tele, ana mabodyguard tele, baba ni maneno tu. La, ukiwa na ngome ya kisawa sawa ambao kwamba ni kweli yale maelezo anayoelezea ni kweli, kama alivyokuwa ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam nani? Abu Talib. Haimaanishi kama ukiwa na ami, Mtume alipata ami Abu Talib akawa ami, bimaana saa ingine mtu ukawa ami yako ndo matatizo yako. Wangapi wamenyanyaswa na maami? Wangapi wamedhulumiwa na maami zao? Ni wangapi wamepokonywa na maami zao? Badala yeye alikuwa atarajia sihaba, ami yangu huko, baba yetu amefariki, sisi wadogo, lakini ami yetu atasimama na sisi. Huyo ami ndo akazidi kuwamaliza. Lakini la, Abu Talib alisimama kwa chake na hali yake kumprotect Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mwaka ule alokufa ndio mwaka alokufa Nana Khadija. Na Nana Khadija ndiye mwanamke peke yake ambaye hakuwahi hata siku moja ukapata baina yake yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa kuna munawasha. Munawasha ni kutofautiana, hata si kugombana, kutofautiana, kumwambia hivi asi hivyo, taka hivi, haikutokea. Na ndipo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilipokuwa anawaketisia wanawake wangapi? Wake tisia. Nana Aisha amwambia laqad abdalaka Allahu khairan minha, Mungu ashakupa replacement bora. Akasema la wallah ma abdalani Allahu khairan minha, na apa mungawa mukotisia, lakini bado sijapata replacement yake, haijatokea na wala haitotokea. Laqad kanat wa kanat wa kanat wa kanat wa kanat, mpaka Nana Aisha asema nimejuta kutaja vile alivyokuwa sasa anamuelezea Khadija, asema afadhali kama sikutaja. Ndio akasema msemo wake maarufu, ma ghirtu li ahadin ma ghirtu li Khadija, sijawahi kumuonea wivu katika mke yoyote wa Mtume zaidi ya wivu nilokuwa mmemuonea Khadija. Ghaira anni lam udrikaha, na mimi sijakutana naye, lakini ameonea wivu kivipi? Sura anavyotajwa.
Ndio Waswahili akakwambia wema hauozi. Na hii yatupa tafadhalini walioko kwenye ndoa, unapomsikia mwenzako akitaja marehemu miskini, ingawa haitakiwi, lakini sengine hubidi ukumbuke wa shay'u bi shay'i yudhkaru, jambo kukumbusha jambo. Wewe unapoona accident na wewe uliwahi kupata utakumbuka, yafanana na sisi, lakini no, ile yetu ilikuwa miracle kweli bwana, Mungu tu bwana, lakini ilikuwa sehemu ni kitu kukumbusha kitu. Sasa mwenzako alikuwa ameoa au alikuwa ameolewa, mwenzake amefariki, kumetokea jambo akamkumbuka, miskini marehemu. Ikiingia Ramadhani mapema huwa maboksi ya tende ameshaikuya nyumbani, pijiliza mimi. Amekumbuka tu. Wewe nini kunisema upijilizwa wewe? Na wewe mwambie marehemu, Ramadhani haiyaingia huwa umeshaanza kuniandalia podini. Bas. Manake Juha siku moja alioa mjane, yeye alifiliwa na mkewe, naye akatafuta mke ambaye amefiliwa na mumewe. Sasa siku hiyo amekaa kitandani na mkewe, mkewe akaanza, mume wangu marehemu, ilikuwa ikiingia Ramadhani uniletea zile tende zile sijui zaitwa suka ajwa, sijui uniletea maji ya kufungulia mwadhini, maji ya Zamzam. Yani hata ya mambo. Na Juha naye akaanza, marehemu ilikuwa chakula hapiki na kuni, hupika na gesi, sijui nini, sijui nini, sijui nini. Ule akarudi tena Juha akamwambia, sikiliza bwana, wajua hichi kitanda kumekuwa watu wanne hakitoshi. Sasa mimi na wewe tafadhali tushuke chini. Maana kuna mimi, kuna na wewe, na mimi nina marehemu wangu na wewe na marehemu wako. Sasa kitandani hapa kumekuwa hapa tutoshi, tafadhali tuwapishe marehemu hao wakae hapa kitandani, sisi tukazengea sehemu nyingine. La, haitakiwi uwe namna hiyo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akateremshiwa hii ni surati Yusuf baada ya kumkosa Nana Khadija na kumkosa ami yake Abu Talib. Surati Yusuf ilikuja kama kumuonesha kwamba wewe usibabaike na matatizo, kuna mwenzako. Wajua Nabii Allah Yusuf na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wana mambo mengi wafanana. Ujana wao, huyu alichunga mbuzi na huyu alichunga mbuzi, huyu alifanywa vitimbi na ndugu zake na huyu akafanywa vitimbi na ndugu zake na familia yake. Tofauti, huyu alilelewa na baba, huyu akalelewa na ammi. Lakini kuna mambo mengi ambayo kwamba tutakuja tuyaelezee insha Allah taala. Kuna muadala gani, yani kufanana kiasi gani baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mfumo wa kimaisha. Ama kidaraja hakuna anayefanana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini mfumo wa kimaisha baina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Nabii Allah Yusuf. Surati Yusuf imekuja ikatuelezea kwamba Mwenyezi Mungu atuambia, nahnu naqusu alayka ahsanal qasas. Ndiyo sura peke yake imetajwa kwamba ndani yake kuna ahsanal qasas. Ahsanal qasas, yani kama kuna kiswa kizuri basi kiswa cha Nabii Allah Yusuf ndio kiswa kizuri zaidi. Kwa nini Mwenyezi Mungu aseme nahnu naqusu alayka ahsanal qasas? Kwa sababu ndio kiswa peke yake kilichukua watu wengi sana kwa dini nyingi sana kupenda kukijua, na kikaelezewa katika vitabu tofauti tofauti. Lakini hata wasokuwa Waislamu walipokuja kuisoma surati Yusuf wakaona hakuna aloelezea kiswa kwa utamu, kwa mpangilio mzuri, kwa uhodari, kwa umakini, kwa utulivu kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu asli, wajua siku zote mwenye tukio akielezea ni tofauti na kuelezewa na wengine. Mimi nitakapotoa story ya babangu ni kinyume na babangu atakapotoa story yeye mwenyewe. Sasa hizi story za Yusufu nyinyi mumeziandika nyinyi kupitia nyinyi, lakini hii story ya Yusufu katika Qur'ani imeandikwa na alomuumba nani? Yusuf.
Nahnu naqussu alayka ahsana alqasas. Surati Yusuf ilianza kwa ndoto ikamaliza kwa uhakika. Je, ni kila ndoto huwa hakika? Surati Yusuf ilianza kwa ndoto, na lengo na madhumuni ya hii sura kuwa ianze kwa ndoto, sikutaka kuonesha kwamba ndoto ina uzito gani kuliko kutaka kuona asokupenda hata ndoto pia hukuhusudu. Jamani, mimi nimeota, si ya kwambia mimi nimeletewa mtu tu bana, mimi nimeota ndo nitakuwa governor. Nenda huko kuna kuwa governor. Huyu ameota, si amekwambia ametangazwa? Yaani mimi niaje nakwambia bwana, mimi nimeota fulani ametangazwa ndio governor. Kete puzi tu azimwe. Yaani haya, huyu mwambie kwamba bwana mmesikia kwenye redio. Wewe umemuelezea kwa umefanya nini? Umeota, yuwa kupinga ndoto, haungemuelezea kwamba imetangazwa. Sasa ikiwa mtu atakuhusudu kwa ndoto, je, ikiwa kweli itakuwaje? Sasa imekuja kutuelezea kwamba atakaye kukuhusudu hakuangalii wewe asli kile kitu umekipata kwa njia gani, hata iwe hujakipata maelezo tu atakuhusudu. Ndugu za Yusuf walimhusudu Yusuf kwa ndoto tu. Tena ndoto yenyewe ngala nganena, nimeona mitume, nimeona malaika, mmeona jua na mwezi. Ha, mtu muhusudu kwa jua na mwezi, wange kuambia mimi nimeona mitume ingekuwa hiyo. Na tuliwahi kuelezea kisa cha Imamu Abu Hanifa, alikuja kushtakiwa na jirani yake, akamwambia ya Imam, mimi na jirani yangu hunihusudu bila sababu. Akamwambia haiwezekani. Akamwambia kweli bwana, hasidi hana sababu. Akamwambia hata kuhusudu vipi? Akamwambia sijui sasa, sijui mimi, yani hebu mimi nina neema gani uniangaliao mimi, walideni mtuzi qardha, lakini yeye kila kitu mashallah watapata wao tu. Akamwambia utaweza kunithibitishia kama huyu hukuhusudu wewe bila sababu? Akamwambia nitakuthibitishia. Majirani, hii nyumba ya Abi Hanifa, hii nyumba ya Loshtaki, hii nyumba ya hoyo hasidi. Ule bwana akapiga yowe, Abu Hanifa, naam, umesikia mtihani ulionipata? Una mtihani gani? Bwana, nimeshtakiwa bwana na nimehukumiwa kunyongwa na mfalme amenena ataninyonga mwenyewe kwa mkono wake. Ule hasidi alipiga yowe, huna neno, hata kunyongwa unyongwa na mfalme wewe. Yani huyu amuonea wivu kwamba enda, sio enda kupewa zawadi, enda kufanya nini? Lakini hata kunyongwa yeye atanyongwa na nani? Sasa kunyongwa na mfalme na mtumwa kuna tofauti? Sio ndio kuuawa tu wewe, au kinyongwa na mfalme unyongwa kitaratibu taratibu. Akamwambia, akanena salala, sijawahi kusikia. Yaani mtu humuhusudu mtu hata kwenda kufa. Ndio kweli Waswahili wakatuambia hasidi hana sababu. Sasa hii sura ni moja kuonesha namna gani utaweza kuishi na mahasidi. Kadhalika yatuonesha ni namna gani mtoto wako akija akikuelezea jambo, usimwambie hiyo ndoto tu, hiyo fikra tu, ipime lile alokuelezea na namna gani utaweza kumuelezea kwa namna ya kuwa yeye ni mtoto. Angalia Nabii Allah Yaqub alipokuja, tutakuja kuchambua kisha moja baada moja. Nabii Allah Yaqub alipokuja Yusuf, Nabii Allah Yusuf kumwambia mimi nimeona ndoto, akamwambia la taksus ruyaka ala ikhwatika fayakidu laka, kwa sababu ya kukufanyia vitimbi hawakupendi, usimwambie kwa sababu hawakupendi. Inna shaitana, maliza hiyo aya, ya bunayya la taksus ruyaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Inna shaitana lilinsani aduwwun.
Usije ukawaambia hawa hawakupendi, hawa mama yao mbaya. Usiwaelezee sababu ya kukufanyia fitna ni shetani. Shetani hatokubali, hatowawata. Umeona, ashaiondoa kuonesha kwamba ndugu zako ni wabaya. Shetani ndiye nani? Atawafanya ndugu zako wakuchukie. Si ndugu wabaya, shetani ndo mbaya. Tahadhari. Ndio bwana, pale kazini wewe bwana, keti nao kwa makini bwana. Wale jamaa keti nao kwa makini, kwa sababu usiamini vitimbi vya nani? Shetani. Hujaweza ushafunga kumtia mtu amdhanie mwenzake fulani ndo hanipendelei, fulani ndo hanitaki. Tena upate sasa uende kwa mtu, bwana, mbona siku hizi mimi nikiingia pale kazini naona watu hata ile salamu alaikum hawanijibu vizuri. Mimi siku zote nataka kukwambia, wajua wewe kuna watu pale mahasidi zako. Sadala. Yaani yeye siku zote nataka kumwambia, ashajua yeye kitambo kwamba wewe la haula wala quwwata. Yeye ndo shetani mkubwa huyo. Huyo akwambia yao wewe ndo shetani mkubwa. Kwa sababu asli ya shetani kazi yake yeye ni yufarriquna baina almar'i ka bas, zauji ni mwenzake. Kama yule mwenzake ni mke, kama mwenzake ni mfanyikazi, ndio zauji. Lakini kama alikuwa si shetani, angemwambia la, wewe ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi kadhaa kadhaa kadhaa. Yani akatafuta njia yote ya kutomtia chuki yule bwana. Surati Yusuf yatufundisha kwamba kuna umuhimu wa kuficha baadhi ya mambo ambayo kwamba wayaona haya nikiyaelezea ni tabu mtu kuweza kuyakubali direct. Akhi, si mchezo. Uone jua na mwezi ni kazi rahisi. Inni raaitu ahada ashara kawkab, yani nyota ziko ngapi? Nyota ziko ngapi? Nyingi. Lakini la, wewe uoneshwe 11 tu, sawa. Kisha washamsa, aonao jua haoni mwezi, aonao mwezi halioni, si ndio? Jua na mwezi upambana. Yaani mwezi waweza kuona kwa mbali, lakini ukawa sio ule mwezi uonao. Maanake mwezi ule ule, ngoja jua lizame, utauona wafanya nini? Je, wakati pale ilipokuwa jua ulikuwa uking'ara namna ile? Muko na mimi? Twaweza ile mwezi 15 utauona mwezi ule, lakini ndivyo uonekanavyo wakati jua likizama. Utaona lile jua mwezi, hata mbona mwezi leo mbona haung'ari? Ni mchana unataka mtana wewe mwezi ung'are? Hunu sasa ni ufalume wa nini? Wa jua. Ngoja usiku. Ye Yusuf akaliona jua, akaliona na mwezi. Na cha ajabu tena Mungu akaelezea mara mbili, inni raaitu ahada ashara kaukaban washamsa wal qamara, kisha raaituhum mara pili. Manake uelewe kule kuona kwanza, usione umeona, lakini aliona kweli. Raaituhum, tena nikawaziona hizo, li ziko kwa ajili yangu mimi tu. Kazi yake ufanya nini? Sajidin. Sasa jambo kama hili kukubalika kiakili, yataka mpaka mwenye akili awe makini. Ndo sasa alipoambiwa la taksusu ruyaka ala ikhwatika, ni maana kukiwa na jambo ambalo kwamba yataka akili ilotulia mpaka kulikubali, usiwe haraka haraka. Umesikia habari gani? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Sayyidina Ali bin Abi Talib, ya Ali, la tualliq aljawahira fi anajiri alkhanazira, usimveshe nguruwe mkufu, hatoyua thamani yake. Makusudio Mtume hakutaka hayo. Makusudio kwambia manake usimpe mtu habari ambayo kwamba habari kama ile itampa kazi kwenye akili kuweza kuifahamu. Mshughulishe kweli, lakini ushekhe sasa amekuwa za kwake, ushekhe unaonesha vuta bangi. Angalia wewe ni nani utaweza kumwelezea kwa usulubi gani ili aweze kufahamu. Asa Nabii Allah Yusuf Ni maelezo, nimeona nyota, nimeona na mwezi, nimeona na jua zikinisujudia. Takae amini. Bado time ya kuzielezea, usizielezee. Watu hawatakufahamu, watu hawatakuelewa. Ndio Mtume swalla sallam akatwambiaje? Istainu ala qada'i hawaijikum bilkitimani. Kuna baadhi ya mambo mkifanya fanyeni secret. Kwa nini? Fa inna kulla dhi ni'matin mahsuda, kila chenye neema hakikosi mwenye kukihusudu. Sio kila jambo fanye in public, kila jambo fanye in public. Kuna baadhi ya mambo fanya iwe siri yako. Lazima uwe na privacy, hata wewe na mkeo, hata wewe na wazazi. Kuna baadhi ya mambo lazima ujiwekee privacy, wa ila utakuja kanushwa, wa ila utakuja kataliwa, kisha umuone mwenzako mbaya, sikwambii tena. Makosa ni wewe, hukujua namna kuambia, au huyu alikuwa hajawa na uwezo wa kukubali hili umwambialo kwa sasa, hujamuandaa. Kwa hiyo hastahiki kuambiwa wakati kama huu. Surati Yusuf itatusomesha mimi na wewe kujua kwamba kazi ya Mungu ni kuchagua atakaye. Hii ni kazi ya Mungu. Yusuf ana ndugu zake, ana ndugu yake baba na mama Binyamini. Ilikuwa iye Mungu amtaua Yusuf asimtaua Binyamini? La. Mwenyezi Mungu humchagua. Usipigane, usigombane. Kwa nini awe fulani? Kwa nini iwe ni yeye? Kwa nini? Dhalika fadhlullahi yutihi. Kwa hiyo ukiisoma suratu Yusuf itakupa usiwe na kinyongo. Kwa nini awe yeye? Kwa nini apendwa yeye? Kwa nini akubaliwa yeye? Kwa nini asikilizwa yeye? La, Mungu ametaka. Alafu utafanya nini sasa? Ukiridhia utaishi hali ya kuwa huna kinyongo, huna dhiki, moyo wako umeridhia. Usiporidhia utapata kinyongo, utapata depression, utapata pressure, utapata sukari, na hakuna litakaokuwa lelo litaua Mwenyezi Mungu. Yule mmoja alikuja kwa shekhe akamwambia, shekhe, nina stress sana, hata sijui nifanye nini. Akamwambia, wataka kujua ufanye nini? Akamwambia, kweli wataka kujua ufanye nini? Akamwambia, una hakika? Maana kuna watu wengine huja toka kuelezea, bwana hebu nieleze. Ukimweleza, tafanya hii. Sasa wewe kumbe ulikuwa hutaki, wewe hujui. Sasa yule shekhe akamwambia, bwana, mimi nina masala mawili nataka nikuulize. Hizi stress ulionazo umezaliwa nazo? Akamwambia, hukuzaliwa nazo na hakika zimekuja tu kwa juu juu. Kwa sina mimi mambo haya. Hizi stress ulionazo utakufa nazo? Mami, ha, taziata hapa hapa. Sasa ya nini kuitia dhiki na kitu hukuja nacho na kitu hutaondoka nacho? Kiate basi. Lakini ni wewe huna stress, ni wewe wajitia stress, lakini wewe huna stress. Unajua saa nyingine kuna watu yeye hujitia stress lakini yeye hana stress. Maanake waweza ukakaa na yeye ukamzungumzisha na ukamkuta lile analodai hana kamwe. Kwanza kuna wengine haisi hata hiyo stress, amesikia tu stress stress na watu stress stress. Kama wanawake hudai wao mimi nina wivu sana, lakini tuko wanawake watatu wa kuelezea wivu kwa maelezo subutu. Usitukue wingi, wewe chukua wanawake watatu tu, mpe karatasi mwambie jaza wivu ni nini, nijazie mambo matatu tu. Huyu ataandika matatu mengine, huyu ataandika matatu mengine, huyu ataandika matatu mengine. Hawajui kamwe, huigizana tu. Kwa nini? Kwa sababu wao katika mentali yao wametukua mwanamke akiwa na wivu ndiye mwana, na mwanamke asiokuwa na wivu si mwanamke. La, kinyume. Inaweza kuwa mwanamke hana wivu ule wa wivu wao wanawake, akawa hana na ndio akawa mwanamke, na ule wivu wa udai wao ndio ukamharibia awe si mwanamke. Mimi nina wivu, mimi sijui mka, hey, mimi sijui, mimi sijui, mimi sijui. Mbona ulipenda? Manake Ibnul Qayyim asema asli ya wivu, hakuna mwenye wivu kama Mungu, hakuna mwenye wivu, na ndio ukaona amekataza shirki. Hataki, hakubali kabisa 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 kabisa. Ukimpenda yeye basi ni yeye, ukimshirikisha motoni. Lakini wewe unena mimi nina wivu, ulipenda yeye. Mwenye wivu haitakiwi apende, kwa sababu ule umpendaye haiwezekani asipende. Kuna kuweza kudhihirisha yale mapenzi na kuna Lakini haiwezekani, ni urongo. Mwanamume aidai ati mimi sipendi mwingine yoyote. Kuna kina sisi tuchao kudhihirisha yale mapenzi. Lazima tu, afadhali uwe mkweli. Kuna nalemi jagwiji hawaogopi, lakini ukamwona mtu sema mimi mke wangu kama alikuwa si balaa namna nini, hichi chombo na mimi ningekitukua. Kweli Ahmadi, si kweli? Tuko wengi hatujuani tu. Sasa umeona kuna kitu, taarifa saa nyingine mtu huja akakizungumzia yeye anacho na hakijui, mpaka ukimuuliza kwani wewe una nini? Kwani wewe una... Basi hiyo si wivu, hono si wivu, hizo si stress, hizo huitwa kadhaa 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 kadhaa. Sasa surati Yusuf, moja katika natija yake ni kutaka kukufundisha mimi nawe usiwe na kinyongo kwa nini awe fulani. Surati Yusuf yatufundisha kwamba kila mtu astahiki kupewa nafasi yake kwa wakati wake. Ikiwa Yusufu ni kijana, ndugu zake walikuja wakamwambia baba yao, tupe Yusuf, tunataka kwenda kufanya naye nini? Ha? Wataka kwenda kucheza, si ndio? Kwa hiyo wewe usione vijana shekhe hawa, mbona mambo vijana mitume wanakwenda kufanya nini? Kuteza. Kila mtu ana stage yake kwa wakati wake. Usimkataze mtu ikiwa lile jambo ni kwa wakati wake, mpe nafasi. Katika makosa kusema sisi kwetu watoto hawachezi chezi. Watoto wa mitume walikwenda kucheza. Nena ile aya katika surati Yusuf yasemaje? Arsil maana akhana naktal wa nal'ab, tupe ndugu yetu twende tukapumbae na tutezeteze huko. Na baba akamwambia mtukueni, mwambie nyinyi watoto wa mitume unakucheza cheza wapi? Ni watoto, nafasi yao. Na ule asoteza udogoni ndo pale ukaliona jitu zima lataka matezo matezo. Alijifahamu jitu barabarani live jitu zima miaka 70 uve trikota. Allah, hakuteza ujanani, lakini ule aloteza kama sisi waamu alhamdulillah tume hasa wakati wetu. Haja na sasa hawatezi, haja na sasa huzia liketize kwenye TV tu, matezo matezo, nenda ukataushe matezo, nenda ukayeze baharini matezo, nenda ukaparamie minazi, ukaparamie punda. Hayo ndo matezo ya kiume. Lakini hayo matezo katizieni tinyo tinyo tinyo, basi tena ukamwona mtu tizazidude huko muwe ho hapo ho, matezo matezo ya kuweza kufanya uweze kujenga nini mwili, uweze kujenga afya. Sasa watoto ni haki yao kupewa nafasi ya kucheza. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisemaje? Laibuhu sab'an, cheza naye akiwa na miaka 7. Wa adibuhu sab'an, baada ya miaka 7 ndo mfundishe heshima na adabu. Lakini akiwa mdogo hakuna time ya kumfundisha. Jamanini, katika makosa tuliyofanya ni hii kukubali vijana miaka 2 kupelekwa nasari. Hii itatuletea athari mbaya kwetu sisi, kwa sababu sisi hatukukaa na watoto wetu na watoto wetu hawatokaa na sisi, mutake musitake. Hakuna kitu kimeleta athari mbaya kwetu sasa hivi kama watoto kupelekwa nasari kuanzia miaka 2. Mutake musitake, mtakuja niambia baadaye. Wale wanaopeleka watoto wake wakaona si haba mwanadamu, au wale wanaochukua watoto miaka 2 akamkabidhi tab au akamkabidhi simu ili apate yeye nafasi ya kufanya nini? Kupumzika, kwenda harusini, itamkosti. Itamkosti. Mamake atakuwa ni huyu na babake ni huyu, hatakuwa hana time na wewe. Na wewe ukiwa mzee atakuletea tab. Nakwambia kweli, nakwambia kweli. Tit for tat na tat for tit. Kama hakuna itie hiyo. Kama tadinu kaifa ma yakunu almurabbi yakunu almurabba. Vile mtoto unavyomlelea wewe ndivyo atakavyokukulea wewe. Usishangae ukimwona mtoto wampelekea babake gari apelekwe hospitali na yeye ni dereva, na baba kama yule. Kimetokea kisa hicho na mimi nikawaelezea. Mtu anishtakia anambia, ustadhi, ni haki mimi nampigia mtoto wangu simu siku za holiday, mi mgonjwa, anitumia dereva badala atoke yeye kunipeleka mimi babake tu. Nimeuza swala fupi tu. Alipokuwa mtoto wako ni mdogo akiwa mgonjwa, ulikimpeleka wewe hospitali, ukimpa dereva? Nikimpa dereva lakini mimi basi ulimpa dereva na yeye amekuletea. Kama ulikuwa wewe wapigiwa simu mwanao mgonjwa ukamwambia boss, mtoto wangu kidogo hasikii vizuri, au ni kazi, subirini jamanini, kuna mitingi tutafanya saa nyingine, mimi nampeleka mtoto wapi? Ukenda wewe na mtoto angekupeleka yeye, lakini wewe ulikimpeleka dereva na yeye atatuma dereva, atakutumia tanboy haswa. Si umetaka wewe mwenyewe? Kadhalika surati Yusuf yatuonesha umuhimu ya wazazi kuwa na uadilifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia i'dilu baina auladikum fil atiya. Hapa patamu hapa kuna tofauti kupeana na kupendana. Si kila akupaye akupenda, na kuna mtu aweza kuwa akupenda na hakupi. Mapenzi yatatalab, yani mapenzi hukufanya ukapeana, lakini kupeana haifanyi kuwa upende. Weza kuwa una watoto wakorofi sana, tukwambia vile vile wape kama watoto wako. Masala ya kuwapenda la, hatukulazimishi, kwa sababu mapenzi siku zote ni lazima mtu ajipendekeze, au sio? Mtu akijipendekeza utafanya nini? Mtu akijipendekeza utafanya nini? Huna budi utampenda, na hajipendekezi utampenda. Lakini kumpa ni kitu kando na kumpenda ni kitu. Jitahidi katika kupeana kwa watoto wako, peana wote, peana kwa sawa sawa. Katika kupenda, penda yule ajipendekezao. Na ndio Mtume akaweka wazi sana, i'dilu baina auladikum fil atiya, hakusema fil mahabba, kwa sababu anayejipendekeza utampenda, asojipendekeza utampenda. Sasa lakini katika kupeana, huyu wampa ni mtoto wako na huyu mpe ni mtoto wako, ila kuna kupeana si kwa ajili ya utoto. Watoto wako wote wafanya mtihani, ukawaambia hapa atakayekupata maksi kadhaa kadhaa nitampa zawadi smartphone. Hii masala mbali. Anayefaulu akipata maksi fulani, skuli hizo hamusikii madrasa. Madrasa usikii mtu kuambia haya wanafunzi wetu wampata ngapi? Hakuna hata mwaka mmoja. Hata hilo. Hutuba ya mwisho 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 Shabani hapa ilikuwa ndo karibu mitihani. Nilipata simu hazipungui 100, ustadhi, watoto wetu fanya mtihani waombe Mungu. Mwambia mbona hatupati simu watoto wetu fanya mtihani wa madrasa waombe Mungu? Hii madrasa haitaki kuombea Mungu au skuli tu ndo uombe Mungu? Ala kulli hal, kuwapenda watoto, kuwafanyia usawa katika mapenzi. Una watoto wamesoma sawa sawa, watie skuli sawa sawa. Maksi hazikufikia, huyu ampata maksi ya kwenda skuli fulani, huyu maksi yake haimfikishi skuli fulani, hukumdhulumu, ni yeye mwenyewe. Sasa surati Yusuf yatuonesha hatari na uovu wa ukikosea katika kupeana itakukosti kama ilivyomkosti Yakub kwa mwanawe nani? Yusuf. Na imeletwa kusudi kwa mtumi kumfanyia mwanawe mtumi ili wewe ujue ikiwa huyu mwana huyu ana na sharafu ya kuwa yeye ni mtume kushinda wengine. Watoto wako hakikisha usije ukafanya kama ilivyofanyika hivi.
Yatawakosti makubwa zaidi. Surati Yusuf yatuonesha kwamba hakuna kitu kibaya kama chuki. Chuki, mtu akiwa na chuki, yani chuki, mtu usiulize lakini kwa nini nichukie, basi tu. Kwani ndugu za Yusuf kwa lipi mpaka wamchukie Yusuf? Sikuwa kuna kazi baba amemwatia Yusuf. Sasa wajua saa ingine mwaweza kuwa ni chuki, ukajiona wewe ni tembo, wewe waweza kusimamia kazi, lakini kimepewa kijana kidogo, hata kazi hajui nini ameatiwa yeye. La, hajapewa kazi yoyote ile Yusuf. Ni baba akitoka utoka naye, ni baba akirudi. Lakini baba sisi hakutufanya kama namna hii. Chuki. Sasa uovu wa chuki zaweza kukufikishia mpaka ukawa uko tayari kufanya nini? Kutoa roho. Uktulu Yusufa. Ndio suluhisho, maliza yeye. Subhanallah, mali yote ameyashika yeye. Ay jamani. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka kwenye hii sura kuonesha hawa hawa walotaka kumuua. Je, siku zote mtimba kisima ungia mwenyewe. Surati Yusuf itatuonesha namna gani, na utakuta yatuonesha Surati Yusuf hata waovu hawako stage moja. Kuna walosema kutulu Yusuf, wengine wakasemaje, au mpelekeni mbali huko, si hoyo hoyo tu, si yeye alotoa options. Ule alotoa option ya kuuawa ni yeye tu. Mimi nitaka piga jisu, rarua yeye, maliza yeye, tupumzike. Mwingine akamwambia simalize, pekeni huko mashamba, mwateni kama taliwa na nyoka, kama taliwa na simba. Mwingine shamba shamba, huyo atarudi, mtieni kwenye nini, kisima. Subhanallah. Angalia jamani, ni binadamu ya akhi, binadamu humpangia binadamu. Hukuti we ndovu amekaa humpangia ndovu mwendani wao nyama namna hii. Kisha sema simba mbaya, kuna mbaya. Mwambia siku moja mwanadamu alimuona nyoka kana ili nyoka hasidi, nyoka akamjibu hakuna hasidi kama wewe. Sisi hatupangiani zitimbi hata siku moja. Hakuna hata siku moja kuna nyoka ametoka ndo kumzangia nyoka kumuua. Nyi utengezeana rasasi kila yeo haziwatoshi. Ona hii imepitiwa na mwaka na muda, tatengeza bomu fulani. Sisi nyoka tuketizia. Na ukiona nyoka upigana na nyoka self defense. Lakini hatutafutani. Hakuna kutafutana. Lakini wanadamu ni hao utafutana. Ule Rusia amemtafuta Ukraine. Hivi sasa naye China unena Taiwan ni kijiji chake. Unaangalia ulimwengu ulivyokwisha. Siku zote watu waketizie. Rusia amenena Ukraine ni yake ameipiga, na mimi Taiwan ni yangu, lazima niichape. Miskini. Subhanallah. Watu siku zote waketizie miskini miskini. Yo, wale wa Taiwan wamekuwa hawana raha. Hawana raha. Angalia binadamu. Lakini hayawani huwaoni wewe ukaona kuku waketizie munani? Kuna makuku watakutupiga huko. Makini. Subhanallah. Chuki ni kitu kibaya sana. Surati Yusuf yatufundisha usibabaishwe na mipangilio ya waja. Angalia ndugu zake Yusuf walipanga mno, mwisho wake jamanini, ndugu 11 wakupangilia wewe kijana mdogo, wakufanye nini? Wakumalize, wakuondoshe. Lakini lisopangwa na Mungu haliwi. Kwa hiyo wewe usibabaike kwa mipangilio ya waja siku zote. Angalia Mtume alituambiaje katika hadithi, wa'lam annahu law ijtama'a an-nasu ala an yadhurruka lan yadhurruka illa bi shay'in kad katabahu. Lao watu wote, si watu wa Mombasa, ulimwengu mzima wakakuamulia wewe wakufanyie jambo, maadamu Mungu hajapanga lile jambo likufikie, never ever forever kwamba litaweza kukufikia, haiwezekani.
Soma katika sera Mtume Ghazwatul Ahzab. Unajua maana Ghazwatul Ahzab? Angalia Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani, alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Jamanini, inna an-nasa qad jama'u lakum, watu wamewakusanyikia nyinyi, yani watu wanakuja kuwamaliza. Wewe ulikuwa unataka ukiambiwa namna hiyo useme nini? Fazadahum imana, la ilaha illallah. Mtu utishwa akazidi kupata confidence. Mtu utishwa afanye nini? Atishike. Yani mwambia mtu bwana kuna nyoka huko. Uko mimi mzengea anamtaka. Mimi ngwambia nyoka ule nduki, wewe waambia nyoka ndo nena vipi? Si haba, Mungu amenijalia kasi kula wali mtupu. Nyoka kwa hapo kitoweo hicho. Ha? Ndio masahaba alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana. Kubwa walolifanya waqalu. Na siku zote ukitishiwa jambo ukisema hasbunallah, natija yake fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum su wattaba'u ridwanallahi wallahu dhul fadlil. Mtu akijana jambo lolote mwambie hasbunallah wa ni'mal wakil. Unajua maana hasbunallah wa ni'mal wakil? Kesi nimeiondoa duniani nimeipeleka wapi? Ndo maana yake. Ndo maana hasbunallah wa ni'mal. Mtu akisema bwana pesa zangu, wewe umenipa pesa, hasbunallah wa ni'mal wakil. Maana yake nikwambia sawa, faili mmeitoa duniani mmemwekea Mungu. Sikiliza mshindo sasa. Sasa Surati Yusuf yatufundisha mimi na wewe kwamba tusibabaike na mipangilio. Watu wapanga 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 wapanga, mwishowe wajua yule anayepanga kukudhuru, uwezo wa mwisho kuweza kulifanya ni kulipitisha lile alolipanga Mungu likufikie wewe basi. Lile kitambo Mungu ashapanga wewe upigwe rasasi, lakini sikuwa ni mpangilio wake yeye. Yeye ni kuweza kufikisha lile la Mungu ambalo kwamba kitambo ashafanya nini? Shaliandika. Wangapi walipangiwa kumalizwa hawakumalizika, na wangapi walipangwa kulindwa ndio wakamalizika. Mtu ulindwa amalizike? La. Hakuna alotafutwa kwa kila mbinu, kwa kila njia kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walimpata. Ngombe hiyo ukisoma wewe Ghazwatul Ahzabi, kila makabila wamekuja, mwishowe yakawa nini? Hakukuwa chochote. Surati Yusuf yatuonesha kwamba kutubia kabla ya kufanya yale makosa, toba haina maana. Wale ndugu za Yusuf waliosema iktulu Yusufa, muweni Yusuf, au itrahuhu ardhan yakhlu lakum wajha abikum, mtupeni mbali huko ili nyinyi mpate ule muishi na babake kwa uzuri. Natija wao walioipanga, watakunu min ba'dihi qauman salihin, mkishakumua ndo mtakuwa wazuri. Urongo. Yani wewe jipangia uwe mzuri baada, yani fanya mabaya ili ukifanya lile baya ndo utakuwa mwema. Subhanallah, ni urongo, haiwezekani. Hakuna afanya ubaya ili awe mzuri, haiwezekani. Wewe panga ufanye baya, kwa natija ya kufanya lile baya ndio uwe nani? Haiwezekani. Usijidanganye. Usikia mtu zingine kwambia bwana mposti huyo ndio utapata amani, ndio hutopata amani. Ukimvundia mwendani wako heshima, wallahi huwezi kupata amani. Wewe ona ndio utapata amani, lakini Mungu atakuja kukutolea jambo likutue kwenye akili yako, likukoseshe usingizi, likukoseshe kula, likukoseshe furaha ndani ya nyumba. Hakuna baya lililoleta natija nzuri, haiwezekani. Kwa sababu wewe umeambiwa ubaya yataka ufanye wa atbi'i sayyi'atal hasana, sio natija ya baya hutoa natija nzuri. Unapofanya baya jitahidi ufanye jema lipate kufuta, lakini kwamba lile baya haliwezi kukupa natija ya jema. Kuna tofauti, natija ya baya haipatikani jema. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia hal jazaa'ul ihsan, natija ya Natija ya jema ni jema, na natija ya we, kama siku za corona watu wangekwenda mbio hapa. Natija ya jema ni jema. Mwenyezi Mungu anatuambia hal jazaa'ul ihsan, maana yake haikuwa malipo ya mema ila utalipwa mema. Jazaa'u sayyi'atu sayyi'atun mithliha. Hii kwa Mungu. Wewe usiwe na tabia hii. Wewe usiwe na tabia hii. Mungu manake ashasema ukimfanyia mtu baya na mimi nitakulipa mabaya. Lakini wewe usifanye namna hiyo. Na dalili faman afa. Kama ulikuwa umeruhusiwa hungeambiwa samehe. Yataka ufahamu. Kukuruhusu jambo na nikakwambia lakini usifanye, maana yake sikukuruhusu. Maana na akikutukana na wewe mtukane, lakini bora unyamae. Nimekuruhusu au nimekukataza? Akikutukana mtukane, lakini bora unyamae. Nimekuruhusu, nimekukataza? Ha? Jamani nyinyi Waswahili nyote hapa. Akikutukana mtukane, lakini bora. Sasa nimekuruhusu, nimekukataza? Maana yake ingekuwa sikukataza singekwambia bora unyamaze, ningekwambia bakisha pale pale. Akikutukana tukana yeye, akikanyaga kanyaga yeye, akikupiga piga yeye, basi. Na unaambia ameniruhusu bwana. Lakini nilipokuambia lakini bora nyamaze, maana usifanye. Sasa surati Yusuf yatuonesha usipange baya ukatarajia natija kwamba italeta natija njema. Haiwezekani kabisa, haiwezekani. Surati Yusuf yatuonesha natija ya subira njema. Fasbir sabran jamila. Kusubiri, kuna kusubiri, kuna na kusubiri kuliokuwa kwema. Kusubiri kuliokuwa kwema sio kile upitapo tasubiri na ndame majaliwa. Wewe umesubiri, umemwatia nani? Wala humshtaki mtu. Ni kule kusubiri kusokuwa na malalamiko. Hii ndo subira iliyokuwa njema. Insha Allah Taala, wakati umeenda, leo Jumatatu wataenda kazini, tusichoke, tutapata mazuri mazuri kwenye surati Yusuf. Ni kisa ambacho kwamba chahitaji. Nafikiri kisa cha Yusuf ambaye hakihitaji ni ule huishi peke yake, hana baba, hana mama, hana mke, hana wana, hana ndugu, hana familia huyu. Lakini madamu una yoyote hapa wapahitaji sana, wapahitaji sana, na pata kuongoza sana, haswa viongozi. Manake bado hatujaelezea uongozi pia utakuja hapa, na poleni kama kuna viongozi watakuja hapa, itabidi tueleze ukweli, manake sisi tuko kwenye Qur'ani hapa, kuna kukangana. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kama